Well, shalom, shalom. Kwa majina naitwa Prophet Moses Richards, ni mtoto wa kiroho Prophet David Richard, na msimamizi na kiongozi wa huduma ya Jesus Atmosphere. Tunapatikana hapa Kilimanjaro. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii. Toka imeanza Bwana amekuwa akionekana kwa viwango visivyo vya kawaida kukomboa na kusema na watu wake. Haleluya. Na tunamtukuza na kumshukuru kwa ajili ya hilo. Amen. Niko hapa kuzungumza na mtu mmoja kitu kizuri ambacho nadhani mwili wa Kristo unahitaji majibu. Amen. Kuna mtu mmoja amekaa saizi anafikiria, kama Mungu kweli yupo, kwa nini anaruhusu ninapitia hali ninayoipitia? Amen. Nataka nikutie nguvu kwamba ni kweli Mungu yupo na anajua unalolipitia. Lakini unalolipitia lina kusudi. Unalolipitia lina kusudi. Haleluya. Kuna muda unapitia majira magumu ili siku Mungu akikuvuta ufike eneo fulani uwe una uwezo wa kutunza kile ulichokipokea. Lakini pia uwe una uwezo wa kuheshimu wale ambao hawajafika ulipo. Haleluya. Anakuponya na kiburi, anakufundisha upendo, anakufundisha unyenyekevu na kumtegemea yeye. Amen. Unapopitia hali ngumu kama mtu wa rohoni, jaribu kuidefine ile hali ngumu katika upande chanya, sawa. Usidefine upande ambao sio upande hasi, kwa sababu itakuchanganya, itakuumiza na itaathiri imani yako sana. Kwa sababu shetani ambacho anakitafuta sio afya yako, sio pesa yako, anaitafuta imani yako. Ufike hatua ukatae kuhusu Mungu. Ukifika hatua umechoka kuhusu Mungu, shetani anaweza kukumaliza na kukutafuna vizuri, kwa sababu utakuwa hauna tena tumaini lolote. Haleluya. Ukifika hatua unategemea akili zako, maarifa yako, vigezo vyako vya kibinadamu, ujue hapo umemwacha Mungu nyuma. Kwa hiyo shetani ataweza kukuchanganya vizuri. Haleluya. Na hiyo ndio dhana ya kwa nini Mungu anakupitisha kwenye mchakato, ili ujifunze kumtumainia yeye peke yake. Amen. Nitakuwa na swali kwa mtu mmoja labda ambaye anadhani yeye hapati mtoto. Nina labda kuna mtu mmoja hapati kazi muda mrefu na anaomba, anatoa sadaka sana. Na kuna mtu mwingine labda unakuta ana mtoto, ana kazi, lakini ndoa yake ina shida. Au mwingine hapati ndoa kabisa, hana ndoa, ana miaka 30, 40, hana ndoa mpaka sasa. Wengine wamevuka umri mwingi kwenda mbele, hakuna ndoa, na wameanza kuomba ili swala muda mrefu. Haleluya. Tunapotazama Biblia, ukimtazama mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alipaswa kuwa mtumwa, lakini baadaye alikuja kuwa waziri mkuu. Kwa nini Mungu alimpitisha kwanza kuwa mtumwa na alikuwa na uwezo wa kumnyanyua kuwa waziri mkuu? Ikiwa ndoto ya waziri mkuu alikuwa ameiona mapema toka akiwa kwao, kabla hajauzwa na ndugu zake kwenda Misri. Mungu alimpitisha kwenye nyumba ya kifalme ajifunze taratibu za kifalme, ajifunze kanuni za kifalme, ili siku anakuja kuwa kiongozi pale asiumbishwe, yeye anajua utaratibu wote. Ndio sababu unapitia unalopitia wai, ili ujifunze kuhimili kile ambacho Mungu anakuja kukiachilia kwako. Pengine Yusufu asingepitia hali aliyoipitia, asingejua kanuni za kifalme, asingejua mipaka na maadili ya nyumba ya kifalme, lakini pia asingeweza kutunza ule ukuu, kwa sababu tabia zake huenda zisingeendana na nyumba ya kifalme. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu vizuri, lakini unapaswa unapoenda kuingia sehemu fulani, kuna aina ya qualities unazitegemea kuhusu wewe. Kwa hiyo tabia zako za kiroho haina maana Mungu amekupa nafasi kuwa mbunge, utafiti kama mbunge. Kuna kanuni na utaratibu ambao kama mbunge unatakiwa kuwa nao. Kuna baadhi ya character, tabia ambayo wanaitegemea wewe kama kiongozi uwe nayo, japokuwa ni mtu wa kiroho. Haleluya. Tunajua kwamba kuna maarifa ya kiroho Na kuna maarifa ambayo tunahitaji kwenye kazi zetu za kila siku, na yote ni ya muhimu. Haleluya. Kwa hiyo Yusufu alipitia alilopitia kuwa mtumwa ndio aende kwa nyumba ya kifalme au kujifunza kanuni. Tunapoona Nabii Musa, Biblia inasema kwamba ni nabii mkuu, hapajawahi kuwa na nabii mkuu kama Nabii Musa. Lakini alipaswa kukaa kwenye nyumba ya kifalme miaka 40 ndio akatoka. Miaka yake 40 ya kwanza alikaa kwenye nyumba ya kifalme. Kwa nini? Kujifunza mbinu za Wamisri, kujifunza utaratibu wa Wamisri, kujifunza nguvu na udhaifu wao kwa wapi. Mungu alipomtoa Misri na kumpeleka kwa nyumba ya Yethro, hata akamuita kuwa nabii, alikuwa tayari ameshamfundisha maarifa yakoje, kanuni za Misri zikoje, ili ajue anapo watu wanaoendea wako vipi. Kwa nini unakata tamaa leo hii? Kwa nini unakata tamaa kwa sababu unakosa kazi? Kwa nini unakata tamaa pengine kwa sababu umechelewa kupata mtoto? Mwingine umechelewa kupata ndoa. Mwingine shule unashindwa kuproceed, una postpone, una sub na huelewi hivyo vitu vinakuwaje. Ni kweli tunakubaliana kuna muda kuna vita za kiroho ambazo ni muhimu pia kuzitazama kwa jicho la kiroho, lakini wakati mwingine sio kila vita ni vita. Sio kila vita ni vita. Vingine vinatokea kama darasa. Promotion nyingine haupande level bila kupitia darasa. Kutoka darasa la 7 kwenda form 1 kuna mtihani, na ndio Mungu anafanya kwa level ile ile. Ila uzuri ni kwamba Mungu anakupa mtihani ili akupandishe. Adui anakupa jaribu ili akushushe chini. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hamjaribu mtu kwa uovu. Kwa nini hamjaribu mtu kwa uovu? Kwa sababu lengo lake ni kukuinua. Sio sawa na adui. Adui lengo lake ni wewe ushuke chini. Haleluya. Kwa hiyo inakutia moyo unapitia hali isiyoelezeka. Pengine kwa namna ya kibinadamu huwezi kuelezea mtu yeyote. Pengine kwa namna ya kibinadamu huwezi kushare na mtu akakuelewa. Hujawahi kushare na mtu akakuelewa. Wengine ndugu wanawasema kwamba amekuwa mtu mzima hadi leo hana ndoa, ana shida huyu binti, ana shida huyu kijana, ni muuni, ni muuni, ana shida. Kwa nini hadi leo hatuoni mkwe? Kwa nini hadi leo hana kazi? Kuna shida mahali. Wakwe wanakaa vikao wanakuzungumzia vibaya, mawifi wanakuzungumzia vibaya kwamba kaka yetu ameoa tasa. Wanamlazimisha mume wako kuwa na mtu mwingine au kuzaa nje mkiwa ndani ya ndoa. Nakwambia leo usipoteze tumaini. Haleluya. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ya 11 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Daudi akaendelea, akazidi kuwa mkuu kwa kuwa Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo sababu ya Daudi kuwa mkuu, aliendelea. Alijua siri ya kuendelea. Alijua kwamba hakuna mtu aliyewahi kuwa mkuu pasipo kuendelea. Kuna ugumu, endelea mbele. Kuna matusi, endelea mbele. Kuna masimango, endelea mbele. Dhihaka, matusi, kila aina ya masimango ni kama chaji kwa mtu wa rohoni, inakuchaji kuwa imara zaidi. Haleluya. Kwa hiyo usichoke, usichoke. Hakuna mtu ambaye maisha yake ni salama sana. Wote kwa namna moja au nyingine kuna ugumu tumewahi kupitia, tunaendelea kupitia, lakini wote tunauchukulia kwa namna positive kwamba kuna kitu Mungu anajaribu kutufundisha, ndio maana tunapitia hiki tunachopitia. Haleluya. Hakuna mtu ambaye yuko salama sana mbali na majaribu, mbali na ugumu fulani au changamoto fulani akiwa katika hii safari hapa duniani. Wote tunapitia, lakini unakiri nini ukiwa unapitia? Unachopitia hakiamui matokeo. Kinachoamua matokeo ni unachotamka ukiwa unapitia hiyo hali. Wewe ni mgumba, sawa? Unapitia nini? Unatamka nini ukiwa unapitia hiyo hali? Huna kazi, Unatamka nini ukiwa unapitia hiyo hali? Kwamba kazi ni ngumu, siwezi kupata tena kazi. Hiyo ni mbaya. Tamka kitu chanya, kwa sababu Mungu hawezi kufanya kile usichokiona. Hawezi kufanya nje ya level yako ya imani, kwa maana anatenda kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, ambayo hiyo nguvu ni imani, nguvu ya mamlaka ya asili tuliyopewa na Bwana Yesu Kristo baada ya kufa pale msalabani. Usikate tamaa. Labda huduma yako unaona haikui, usikate tamaa, usichoke. Jua aliyekuita kwa majira yake atafanya, atakuinua. Kama ndoa yako inayumba, usikate tamaa. Wewe sio mwenye taasisi ya ndoa, ni Mungu mwenye taasisi. Wewe ni msimamizi tu na mtumishi wa Mungu katika hiyo ndoa. Ndio maana kila ndoa imewekwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndoa yako ipate kuifundisha jamii kitu fulani. Wewe usikate tamaa, rudi kwa muasisi, mwambie Baba, kuna 1 2 3. Haleluya. Kwa hiyo natumaini neno hili limekuwa baraka kwa mtu mmoja. Kikubwa ni hiki, alisema Bwana Yesu, ombeni bila kukoma. Usichoke kuomba. Ukichoka kuomba, umechoka kuishi. Maombi ni chakula chetu kama Wakristo. Hatuna maisha nje ya maombi, nje ya kuwasiliana na Baba yetu aliyetuumba na kutuweka hapa kwa kusudi lake. Haleluya. Mimi naitwa Prophet Moses Richards, ninakupenda na ninakuombea sana. Wewe uliyetasa, kwa jina na damu ya Yesu Kristo, ninaachilia neema ya uzao. Mpango wote wa adui kwenye tumbo lako ukakauke kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa tumbo lako lipokee nuru ya Kristo Yesu, lipokee nuru ya uzao, nuru ile ile iliyotua juu ya mama yetu Sara, nuru ile ile iliyotua kwa Hana hata akapokea uzao, itue kwako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye huna kazi ukapokea neema na kibali, kibali kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako ya kibali iliyoibiwa ikarejeshwe na kung'ara upya kwa jina la damu ya Yesu Kristo, ukang'are na kuonekana. CV yako iliyowekwa kwenye dustbin wakaitafute kwa jina la damu ya Yesu Kristo. Wataitafuta na kuipata na kukupigia, kwa maana kazi unayokwenda kuipata ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio utukufu wa mwanadamu. Haleluya. Wewe ambaye shule ni changamoto, nimetamka kibali na neema ya Mungu ikiwa juu yako, ikakufunike, ukafanya vizuri kwenye masomo yako, kila giza la yule adui likanyamaze na kukauka. Wewe ambaye shida yako ni ada, ninatamka wategemezaji, ninatamka wasaidizi wa hatima yako. Wewe ambaye shida yako ni ndoa, ninatuma jeshi la malaika, ninaachilia kibali cha ndoa juu yako. Jeshi la malaika likakomboe kila sehemu ambapo ndoa yako labda walichukua nyota yako ya ndoa. Jeshi la malaika likavamie kwa jina la damu ya Yesu Kristo na kurejesha tatizo lolote kwa namna yoyote, hitaji lako lolote ndani ya moyo wako, Bwana analiona, na ni maombi yangu wewe unayetazama video hii na kufuatisha maombi haya, Bwana akatende sawa na imani yako, na akatende sawa na ukuu wake, na akafidie miaka yote iliyoliwa na mwovu, miaka yote iliyoliwa na tunutu na madumadu. Katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo tunambariki Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Haleluya. Mimi ninakupenda sana. Ninaitwa Prophet Moses Richards, mtoto wa kiroho Prophet David Richard, msimamizi wa huduma ya Jesus Atmosphere ambao tuko hapa Kilimanjaro. Haleluya. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na watu wengi wapendao, ili masomo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi zaidi sana, watu wengi wakapata kukombolewa na thawabu yako ikawe kubwa mbele za Mungu. Ninakupenda and shalom.